Kuna kitu kwako kinanivuta, lakini kinaniogopesha.
Nancy, kuna vitu vinajijenga bila hata kupanga. Hisia si mzigo, huja tu. Nancy, macho ya binadamu hayawezi kuficha mipaka ya moyo, lakini si vizuri kutumia matakwa ya moyo kwa kumuumiza mtu mwingine.
Usilale chini kama mfungwa wa hofu zako. Mtazame machoni.
Macho ya binadamu hayawezi kuficha mipaka ya moyo, Nancy, lakini moyo haupaswi kumuumiza mtu mwingine ili upate furaha yake.
Nipisheni uguse moyo wako kwa siri, niweke dawa kwenye kidonda chako kwa siri, nikulinde usijue, oh, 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 nikupende usitambue mile mile. Siri sirini, moyo wangu unakulilia. Siri sirini, sitaji wajibu, naelewa. Kwa siri nataka tuwe salama, hata kama hutanipenda. Sijaja kuchukua nafasi ya mtu, sijaja kukupora kwa nguvu, naja kama kivuli chenye upendo. Siri sirini, oh. Siri sirini, oh. Siri sirini ni moyo wangu. Najua siwezi kugeuza historia yako, lakini natamani kuwa sehemu ndogo ya amani yako. Nipisheni niguse moyo wako.
Sandon, kwa nini unafua mwenyewe wakati Nancy yupo? Na alipaswa kufua hapo.
Hizi nguo ni za kwangu, sio za Nancy. Kwa hiyo napaswa kufua mimi mwenyewe. Sidhani kama kuna haja sana ya Nancy kunifulia nguo zangu mimi.
Wewe na Nancy si wapenzi? Anabidi akufulie.
Watu wanasema si vizuri sana kuamini rangi unayosikia kwa maneno. Ni vyema utoke mwenyewe ushuhudie rangi ile unayoisikia au kuna tofauti.
Ah kaka, mtu mwenye vitu vyako, maana sio mchezo kwa kelele ambazo nimezisikia jana.
Unazungumzia kelele gani?
Kwa unataka kunifanya mtoto mdogo? Maana sio kwa kelele zile za mtoto Nancy, miguno mingi sana kama panya anagombea mchele.
Jana usiku Nancy alikuwa anaumwa tumbo. Kwa hiyo hizo sauti za kulalamika alikuwa analalamika maumivu anayoyasikia.
Mbona mimi sikusikia? Na kwa nini hujahitaji msaada usiku?
Kwa bahati nilikuwa na vidonge vya maumivu ndani. Kwa hiyo nilimpatia, baada ya muda alikuwa sawa kabisa.
Ndugu yangu, acha kupindapinda basi. Si mambo ya kunyosha tu, shida iko wapi? Haya bwana, naona unahangaika mwenyewe kufua hapo, hali ya kuwa mtu yupo ndani. Haya sawa, si tupo ndani.
Sawa, hamna shida.
Kimya kimya na kuangalia, kimya kimya naumia, kimya kimya natamani niwe sauti ya moyo wako. Siri, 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 nakuona ukicheka.
Wow. Samahani. Sikufikiri kama kuna malaika humu ndani. Yaani umevuruga ratiba ya macho yangu. Unaonekana vizuri sana.
Asante.
Ni nywele tu hizi kutoka saluni yako ya mtaa. Nilitaka kubadilisha mudi kidogo.
Yaani sikujua wewe kama ni waifu. Kwa taarifa fupi tu, ningependa unijue. Mimi ni Esther na mimi pia nasuka. Nina saluni ndogo na miliki karibu na nyumbani kwangu. Ungenipa nafasi, ningekupendezesha bila malipo.
Wow! Sikujua hilo kabisa. Bryson hajaniambia hata kidogo kuhusu ujuzi wako. Yaani ningejua mapema tu ningekufuata.
Watu wengine hawajui kutangaza vipaji vilivyo karibu yao. Unaitwa Angel, eh?
Ndiyo.
Una muda tuongee? Dakika 2 tu. Kuna kitu ningependa kuzungumza nawe.
Angel, hebu njoo mara moja, kuna kitu nataka tuzungumze cha haraka sana.
Pengine tungeongea baadaye Esther. Samahani. Naona Brai kuna kitu anahitaji.
Ni sawa. Hakikisha unakumbuka nilichosema.
Hey.
We binti, tuongee kidogo.
Sawa. Kuna nini?
Usiku wa jana umefanya nini na Bryson?
Sikufanya naye chochote. Kwa nini unaniuliza hivyo?
Aha. Nakuuliza hivyo kwa sababu hiyo michezo yenu mnayoicheza usiku ya kunyemeleana nimeshaielewa. Na mkiona mtu yuko kimya, msifikiri haoni. Okay. Kamilisheni hiyo michezo yenu. Ila Esther, mkivuka mipaka utajuta kunitambua.
Nitajuta? Unamaanisha nini? Yaani unaongea kama una mahusiano na Bryson ya kimapenzi.
Vizuri. Naona unaelekea kwenye ukweli sasa.
Kama una mahusiano na Bryson, vipi kuhusu Stanibon? Na yeye ndiye yule aliyelala naye jana usiku.
Nani amekwambia hivyo? Huo ni mpango wangu mwenyewe.
Bryson ameniambia kila kitu kuhusu wewe na Stanibon. Najua.
Ukipiga hatua moja kwa macho, usisahau kuwa moyo unakanyaga pia. Alafu siku zote moyo haurudi nyuma kama miguu.
Siri sirini, moyo wangu unakulilia.
Bryson aliniambia kwamba huyu binti ana mahusiano na Stanibon. Kwa nini anakuwa na wivu na Bryson? Tena wivu wa waziwazi. Kuna ukweli natakiwa nikaupate kutoka kwa Bryson.
Moyo wangu unakulilia. Siri sirini, sitaji ujibu, naelewa. Kwa siri nataka tuwe salama.
Nancy ameniambia kila kitu Bryson. Hakuna cha kuficha.
Esther, kwa hiyo umeamua kumsikiliza mtu mmoja, si ndio? Na umeamua kumwamini Nancy.
Bryson, unajua sipendi uongo.
Sipendi vurugu. Umeniaminisha nisiogope chochote. Kumbe wewe na Nancy mtu na mpenzi wake, si ndio?
Esther, acha hizo basi. Wewe nilikuleta hapa kwa sababu nilikuwa na mpango maalum. Wewe ni mwanamke wa kipekee sana, upo tofauti na wengine.
Mimi wa tofauti na Nancy ipo tofauti kivipi? Umenichora mimi na yeye katika nyumba moja, kisha unaanza kuleta michezo yako ya maneno hapa. Naondoka na usinifuate tena.
Hapana, usiondoke. Tunaweza tukaweka sawa.
Hatuwezi kuweka sawa kitu kilichojengwa kwa uongo, Bryson. Mimi sio mtu wa kupigania penzi, Bryson, ambaye wewe umeligawa kwa mtu mwingine. Najiondoa kabla sijafunga moyo zaidi. Siwezi kujizalaulisha, Bryson. Naondoka.
Esther. Hivi huyu Nancy ananitafuta nini huyu? Aha. Ameamua kuniharibia mpango wangu, si ndio? Nitamuonyesha kama mimi ni jinsi gani nilivyokuwa mdudu.
Unataka kuniambia nini? Mbona unanivuta haraka haraka unaleta huko?
Nancy, kuna kitu nataka niongee na wewe cha muhimu sana.
Unataka kuniambia nini? Wewe usijifanye mjanja wewe. Endelea na ujanja wako.
Hiki ninachotaka kuongea ni kwa ajili yako Nancy. Kuna kitu umemwambia Esther na Esther amemwambia Bryson. Bryson amechukia sana sana kiasi kwamba anaongea mpaka anatetemeka, yaani ana hasira kiujumla. Nancy, sikia nikwambie, nakushauri kitu kimoja. Kuanzia muda huu tafadhali usipende kujitenga, usikae peke yako kabisa, kwa sababu ni hatari. Anaweza akakufanya kitu chochote, chochote anaweza kukufanya. Cha msingi hakikisha muda wote unakuwa kuna watu. Sio umenielewa vizuri? Rekodi, usikae peke yako. Bryson ana hasira.
Lakini Sunborn, kwa hiyo unamaanisha Esther akamwambia kila kitu Bryson?
Yote ni kwa sababu yako, kumbuka. Mbona mimi nilikubali? Nilikubali kufanya uongo. Wewe umeshindwa nini? Kwa nini usingekataa toka mwanzo?
Oh. Sijui hata nifanyeje.
Siri sirini, moyo wangu unakulilia. Siri sirini, sitaji ujibu, naelewa. Kwa siri nataka tuwe salama, hata kama utanipenda. Siri sirini, moyo wangu unakulilia. Siri sirini, moyo wangu unakulilia. Siri sirini, sitaji ujibu, naelewa. Kwa siri nataka tuwe salama, hata kama utanipenda. Kwa siri,
Umemwona Nancy?
siri sirini, sitaji ujibu, naelewa. Kwa siri nataka tuwe salama, hata kama utanipenda. Sijacha kuchukua nafasi ya mtu, sijacha kukupora kwa nguvu, nacha kama kivuli chenye upendo. Siri sirini, oh. Siri sirini, oh. Siri sirini ni moyo wangu. Najua siwezi kugeuza historia yako, lakini natamani kuwa sehemu ndogo ya amani yako. Kimya kimya, nipishe niguse moyo wako. Kimya kimya kimya, niwe sauti yako naponyamazishwa. Kimya kimya kimya, nikupende hadi mwisho, hata kwa siri. Kimya kimya, moyo wangu unakuita. Siri sirini, moyo wangu unakulilia. Siri sirini, Sitaji ujibu, naelewa.